Kituo hiki cha elimu. Nataka niwaambie mambo machache. Jambo la kwanza, mshukuruni Mungu sana mmezaliwa Tanzania. Sawa?
Amina.
Mshukuruni Mungu kwamba mmezaliwa Tanzania. Mshukuruni Mungu kwamba umetoka hiyo familia ulikotoka. Mshukuruni Mungu pia mpo kwenye kituo hiki cha elimu ili mpate maarifa kama kina Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli. Walikuwa na elimu, mmeletwa hapa kwa ajili ya nini jamani? Kwa ajili ya kupata nini? Elimu, ujuzi, maarifa, ufahamu. Elimu inakuandaa uwe Mtanzania, uwe mzalendo. Elimu inakusaidia kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa hili na jamii inayokuzunguka. Inakusaidia namna utakavyoishi kama Mtanzania, ukinufaikia baraka na hazina zote ambazo Mungu ameziweka katika nchi hii. Kujua hizo fursa, kinachokusaidia ni taaluma. Usiwe unaishi hapa kwa sababu umetumwa na mzazi wako, umechaguliwa usome hapa. Hapana, hapa umshukuru Mungu kwamba ni mahali pa kisima cha kupatia maarifa yatakayokusaidia kuishi mahali popote, wakati wowote na kwa mazingira yoyote. Elimu ni nyenzo inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mnapata elimu ya maarifa na elimu ya kiroho pia. Elimu ya kiroho pia. Hivi vyote vinategemeana. Vinategemeana. Tunamshukuru Mungu sana ambaye alimpa maono mwekezaji aliyewekeza hapa. Uwekezaji huu aliofanya si bure. Mnahitaji kuutumia. Mchote maarifa yote, hekima zote, ujuzi wote utakaowasaidia kuishi. Lakini pia tunawashukuru sana walimu mnaoendelea kutumika katika kituo hiki kuwasaidia vijana wetu. Ninyi mnaliunda taifa. Walimu, ninyi ni wahunzi. Ni wahunzi mnaotoa vyuma vya kila aina vitakavyofaa kutumika popote kwa mahitaji yaliyopo. Mwalimu ni injini. Wakati fulani ninyi mnajiona kama watu wa kawaida. Ni watu muhimu sana kwa taifa hili na kwa mustakabali wa taifa. Mwalimu ni nyenzo muhimu sana. Tumikeni kama Mungu alivyowakusudia kulitengeneza taifa, kuliunda taifa. Ninyi ni wahunzi. Tunawashukuru pia watumishi wengine ambao si walimu, lakini pia wanasaidia namna ustawi wa maisha ya vijana wetu wanapoishi katika kituo hiki ili wawe wazalendo wema katika taifa hili. Lakini pia tukushukuru pia mchungaji unayetuwakilisha wachungaji wenzako kuwasaidia na kuwajenga vijana hawa kwa malezi ya kiroho, kwa sababu wakati fulani elimu ikikosa kulelewa pia ni tatizo. Mwalimu anaweza kuwa mwalimu, lakini naye anahitaji malezi ya kiroho ili ajitambue, atimize majukumu yake, akijitambua yeye ni nani, kujua na malezi. Pia tunawashukuru pia wamekubali kuleta watoto wao katika kituo hiki waende kulelewa katika misingi bora ya kielimu na ya kiroho na ya ustawi mwema. Ninyi mnaandaliwa kuwa Watanzania mnaojitambua, mnaojitambua. Sasa ninachotaka kuwaasa ni hiki kwamba kuhitimu leo ni maandalio tunayowatakia baraka. Mjiandae kufanya mitihani yenu vizuri. Mara baada ya hapo wengine mtakwenda katika, mara baada ya hapo wengine mtaenda vyuo, wengine mtaingia kwenye level nyingine ya kidato cha 5, cha 6 na hivi. Naomba, mnahitaji kujitambua. Jambo la kwanza, ujitambue. Ujitambue. Kumbuka mchango wa wazazi wako wanavyojibidisha kukuhakikishia unafikia ndoto.
Ambazo Mungu aliweka ndani mwenu.
Amen.
Kila mmoja, hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba mlifahamu hilo, hakuna aliyekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila aliyekuja duniani ana mapaji yake, ana vitu ambavyo Mungu amewekeza kwenu. Kwa kazi ya walimu ni kuchochea vipaji mlivyo navyo, ni kuchochea na kuamsha vipaji mlivyo navyo, viwasaidie viibuke. Vikishaibuka na jamii itaanza kuviona. Wewe mwenyewe utanufaika, vitakusaidia na kuishi, na jamii itanufaika kwenye vipaji ulivyo navyo. Halafu vitatufanya wote kufaidiana, kuishi kwa umoja. Maana kazi ya vipaji ni kufaidiana. Jicho linaweza kuona lakini haliwezi kutembea. Miguu inamsaidia kutembea. Miguu ikifika haiwezi kufanya chochote, na mikono. Kwa hiyo viungo vya mwili vipo kufaidiana, na ninyi mtakuwa mmoja viungo katika jamii ili kufanya ustawi wa maisha ya kijamii. Pamoja nao mkipanda kushuka katika ardhi ya mji huu, ardhi hapa OSP Ruhuji, neema yako ikawafunike na vile vyumba vya mitihani Baba, na vilete mikononi mwako e Bwana, ukaachilie damu yako ya ukombozi. Jina lako uendelee kuwalinda na kuipatanisha vyumba vile na watahiniwa hawa. Jina lako liwabariki, waongoze, wafikie katika hatima njema, wawe kama kina Shadraka, Meshaki, Abednego, akina Danieli, maana taaluma zao zilitakiwa sana katika mji wa Babeli. Hawa vijana wetu taaluma zao zinahitajika sana katika taifa la Tanzania na jumuiya ya kimataifa, na kwa ajili ya maisha yao na jamii na familia na maisha yao kwa ujumla. Uwape neema yako, uwabariki, uwape kumbukumbu, wakumbuke waliojifunza ya nyakati zilizopita, zile za kati na za siku za usoni. Uwape neema yako, wabariki. Jina lako libarikiwe Mfalme Yehova Rafa, Jehova Shalom, niko ambaye niko. Usimame pamoja na vijana wetu hawa. Neema yako inahitaji. Pasipo wewe Bwana hatuwezi kitu. Kama vile mzabibu usivyoweza kuzaa matunda peke yake bila mategemeo ya matawi na shina. Vijana wetu hawa tuwaunganisha kwako Bwana Yesu, uliye mzabibu wa kweli, na sisi tukiwa matawi, waungamanishe kwa nia moja. Akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Unabariki unayependa, unabariki unavyopenda.
Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani yake. Kwa jina la Bwana tunaunganisha na maombezi haya maalum kwa ajili ya vijana wetu wa kidato cha pili na kidato cha tatu, cha nne wanaojiandaa kwa mitihani yao. Baba, na hawa watoto wako wameizunguka madhabahu yako hii. Tunahitaji neema yako Mungu wetu, neema ipitayo fahamu zetu. Tawaleta watoto wako hawa pamoja na walimu wetu kwa ajili ya maandalizi ya mitihani yao. Kidato cha nne wana mitihani ya mwisho, kidato cha pili wana mitihani yao ya kujiandaa kuingia kidato cha tatu, mitihani ya kitaifa. Twawaleta mbele za uso wako Bwana kwenye madhabahu yako hii iliyoungamanishwa na madhabahu yako ya mbinguni, ukawatazame vijana wetu hawa. Tunaomba neema yako Baba ipitayo fahamu zetu ikapite ndani yao. Wawezeshe walimu wetu kuandaa vema vijana wetu kwa mitihani yao. Waandae vijana wetu kidato cha pili na kidato cha nne, wape neema na baraka yako. Fahamu zao utaziweka mikononi mwako Bwana. Wakumbuke yale yote waliojifunza tangu walipoanza kidato cha kwanza mpaka kufika hapo leo. Neema yako yawabebe, neema yako yawafunike. Baba, kama uishivyo kwenye kiti chako cha enzi, tunaibariki ardhi ya hapa OSP Ruhuji, ibarikiwe, iachilie baraka kwa vijana wetu. Anga lisikie, jina lako lisikie maombi yetu, wakabariki vijana wetu. Ardhi sikia na anga sikia, achia baraka za wana wa Mungu. Baba, vyumba vya mitihani naviweka mikononi mwako Mfalme. Malaika wako wa zamu Mikaeli na malaika wenzako, malaika wa vita, malaika wa ulinzi wenye upanga wa moto na farasi za moto, wakaendelee kuhudumu Katika ardhi hii na katika anga hili, wakitamalaki na kuwalinda vijana wetu na walimu wetu, wakaendelea kutembea usiku na mchana. Muda nchi iliyompa e Bwana, linda mlima huu, linda anga hili, linda ardhi hii, linda walimu wetu, wanafunzi wetu wa kidato cha pili na cha nne. Baba, achilia ulinzi kwenye fahamu zao. Kila pando lisilopandwa na Baba linang'olewa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapindua kila mpango wa adui ulio kinyume na mpango wako Mungu, ukaharibike kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu walinde. Yesu mwana Mungu ulinde.
Pongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya.
Ndugu wakulima, wanachama wa NISHIDA na wasio wanachama, tunawatangazia kuwa tumepata soko kubwa la passion nje ya nchi. Mteja atanunua kontena 4 kila mwezi. Miche tayari imeanza kutoka kidogo kidogo kwa wahitaji. Bei ni shilingi 250 kwa wanachama wa NISHIDA na shilingi 500 kwa wasio wanachama. Kwa maelezo zaidi na uhitaji, unaweza kutupigia moja kwa moja kupitia simu namba 0754 53 61 07 au 0754 85 53 75. Wote mnakaribishwa.
Mashambani toka asubuhi, jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao.